Habari zenu, naitwa Yasin, bingwa wa kufundisha Kiingereza. Leo katika msamiati tunakwenda kujifunza predecessor. Tamka wote predecessor. Rudia tena predecessor. Unaposema predecessor maana yake nini? Predecessor maana yake ni mtangulizi, eh? Unaongea Kiingereza, labda unaongea lugha fulani, unasema huyu bana amefuatana na mtangulizi wake au amekuja na mtangulizi wake. Unasemaje kwa Kiingereza? Unatumia predecessor. Predecessor ndo mtangulizi, mtu ambaye alianza kitu fulani alafu yule aliyefuatia akaendeleza kile kitu, yule alianza ndo anaitwa predecessor. Ni sawa sana kusema a former leader, former president and something like that. Natumia predecessor. Mfano kusema the current president is finishing projects of his predecessor. This phone is better than its predecessor. This phone is better than its predecessor. iPhone 17 is better than its predecessor. iPhone 17 is better than its predecessor. Kwamba iPhone 17 ni bora kuliko mtangulizi wake. Kwa hiyo unatumia hivyo, una sound vizuri. Andika mfano wako sentensi hapo kwenye comment section. Mimi nitaangalia sentensi zote na kusahisha grammar.